Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati lislam wa ajaba alaina ta'allam ma hitaju fil ahkam. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi ila yawmin tanadi. Amma ba'd. Amma baada, wafuatiliaji na wasomaji wa Nadua Online TV, biiznillah taala, leo tutakwenda kufundishana ni jinsi gani unaweza ukawadhibiti kwa wale ambao wanakufanyia ubaya, kwamba wapo watu wanaturoga, wapo watu wanatufanyia uadui mbalimbali, wapo watu wanatufanyia aina mbalimbali za hasadi. Kwa hiyo ziko njia ambazo tunafundishwa na wanawachuoni mbalimbali, lakini leo mimi nitakwenda kujifundisha hii kwa kutumia kisu. Yoyote atakufanyia ubaya, basi ubaya wake utakwenda kumrudia yeye mwenyewe. Ni kazi ngumu sawasawa, kwa sababu sometime unaweza kujikuta umemfanyia mtu ubaya ama amekufanyia mtu ubaya, lakini umefanya hizi dua za kujitega ama umejifanyia haya mambo ya kujitengeneza wewe mwenyewe mwili wako, mwisho wa siku unakuja kushangaa anayepotea pale ama unayemwona wa adui yako, kumbe ndugu yako wa karibu, wengine marafiki zetu, tulikuwa wakula kushibana, mambo mengi ambayo mema mnafanya pamoja, alafu unakuja kushangaa siku na siku yeye ndiyo anayekufanyia ubaya. Nikwambie mimi Mwalimu Libuka na Nadua Online TV, usikose kusubscribe, like, share pamoja na kucomment, lakini kujiongezea elimu mbalimbali kwa kutuma neno niunge kwenda namba zangu za simu, ili mradi uweze kujiunga katika grupu langu la WhatsApp insha Allah taala. Lakini kwa wale ambao watabahatika kupata na vitabu kuongeza elimu zaidi, kwa wale ambao walifichikana zaidi, wanaweza kwenda kuyapata pasina shaka yoyote. Namna gani ya kufanya? Hakikisha umepata kisu kipya. Umeona hichi kisu nimekutolea mfano, lakini nimekinunua kabisa kipya. Hichi unakinunua kisu kiwe kipya, akijawahi kukata chochote. Ukikichukua kisu ambacho kimewahi kukata, baada ya kafara yako tayari yoyote yule alikitumia, ama kama kuna mtu kiliwahi kumkata damu, huyo kiumbe ambao unamtengeneza hapa atakwenda kufanya mabalaha. Hakikisha unapata kisu kipya, alafu utakiandika sawa. Utaandika nini? Utaandika Khatamu Suleimani upande mmoja wa huku, sawa. Utachukua utaandika Khatamu Suleimani yako vizuri kama hivi unapoona na mimi naandika mpaka mwisho. Kisha umeona, kisha unaandika Khatamu Suleimani kama ilivyo, sawa sawa. Ukishamaliza hapo, andika nia yako huku nyuma, sawa sawa. Andika nia yako hata kama kwa Kiswahili, kwa Kiarabu, vile ambavyo nani. Kwa mfano mimi nia yangu ningesema yeyote atakaye niroga, sawa, uchawi wake umpige mwenyewe, kwa mfano, sawa sawa. Chini hapa ama huku unaweza ukaandika baada ya Khatamu Suleimani, kwa chini yake pia unaweza ukaandika jina lako, ama huku baada ya nia andika jina lako. Sawa sawa. Umeona kisu hiki? Ukishakimaliza hichi kisu chako, utatafuta kitambaa chekundu vizuri, utakifunika au utakitia hivi, kisha unakiweka sehemu mbele yako kama hapo. So sawa, unakiweka mbele kama hapo, unakiweka vizuri, kisha unaanza kusoma Ayatul Kursi. Unazipiga Ayatul Kursi mpaka mara 1000 pasina kuongea na mtu yeyote, pasina kunyanyuka. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa fil ardi man dhal ladhi ma mpaka mwisho uzipige Ayatul Kursi mara 1000. Kwa wale ambao wanaweza kusoma kitabu hiki, so sawa, kwa wale ambao wanaweza kusoma kitabu hiki, basi watakitumia hichi kitabu kutoka katika huu mlango wa alifu, mlango wa kwanza kabisa. Unaanza bismillah hapo. Ngoja nikupe mfano kwanza ili uweze kunielewa vizuri, sababu watu wengi unakuta mtu ananunua kitabu chake cha Al-Badri, mwisho wa siku unaanza hichi kitabu kinasoma bismillahirrahmanirrahim, Allahumma inna as'aluka bi sayyidina Muhammad sallallahu rasulullah muhajiri sallallahu alaihi wasallam wa sayyidina Abubakar Siddiq muhajiri radhiallahu anhu, mpaka unapokuja kukimaliza hichi kitabu chako Al-Badri hii usimalize yote. Wapo wanachuoni wanakimaliza chote, lakini wengi kabisa ukishafika katika Al-Kuna Utasoma mpaka Ibn Mas'udi. So sawa, utasoma kuna jina linaitwa Ibn Mas'udi, ndipo utakuja kumalizia hapo. Wasaidina Abi Mas'udi bin Umar Khadharajihi radhiallahu anhu. Alafu hapo kuna mbele utakuja kusema antajalani fihi maka alladhi la yuramu wa jawarika alladhi la yukhdaru. Sawa, huku kote usifike, utapofika katika hapo sawa sawa, ukisema wasaidina Abi Mas'udi bin Amri, sasa bin Amri Khadharajihi. Ukishafika katika ipo hapo au jina hilo ndo unamaliza, na maana hapo umeshawataja wale wote wa Halal Badri. Lakini ukishindwa kukisoma hichi kitabu, wewe soma tu Ayatul Kursi mara 1000. Wakati gani utasoma? Utasoma kipindi cha Dhohari ama Mirihi. Unaweza ukafanya Jumamosi asubuhi, ama ukafanya Jumanne asubuhi, ama ukafanya Jumamosi saa 8, ama Jumanne saa 8. Baada ya kukimaliza, hakikisha hichi kisu kipo, ukote kipo huko. Na maana utapiga Ayatul Kursi zako 1000, ukisha hapo unaanza istighfari zake. Sasa umemsalia Mtume, umepiga la ilaha illallah, unakaa pale chini, umeshakiweka katika kitambaa chekundu chako pale, unakipiga dua yako hiyo. Piga piga piga, unapiga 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 unapiga, kila ukifika 100 unaweka nia yako, ya Rabbi, napiga hii dua kwa sababu hiki na hiki na hiki na hiki. Hichi kisu yoyote anayekaa duniani inawezekana ukamchinjia. Mimi nakitengeneza hichi kisu kiwe upanga katika maisha yangu. Ndio maana katika watu wa Albadiri walikuwa ukimwona mtu anasoma Albadiri anachukua kiwembe, anachukua hiki, anachukua kile, anachukua hiki. Kwa hiyo sisi hapa tunatumia kisu hiki kimoja tu peke yake, lakini maajabu yake ama baraa lake Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo mjuzi zaidi katika haya anayofundisha kwenu. Kwa hiyo utanuiza vile ambavyo mtu akikufanya ubaya, atapokuroga, atakufanya hiki, atakufanya vile, kimpate kile ambacho unachokusudia, chochote unachokusudia, lakini usinuize wewe kuna nini, kwa sababu hivi hii Albadiri sawa sawa ama hii Ayatul Kursi kwa mtaratibu ambao huu unaofundisha mimi ni utaratibu wa kujitengeneza wewe, sio wewe walimu watu. Sawa, huo muda. Lakini kuja katika bukhuri utatumia kibiriti upele, no, utatumia shubiri, utatumia ubani mashtaka, utatumia haltiti, pamoja utatumia karafumaiti. Shubiri, ubani mashtaka, harititi na karafumaiti. Hizo ndio bukhuri zako. Ukishamaliza sasa kile kidanu chako usikifungue ndani ya kile kitambaa chako umeshakifunga, maana kama umekizika kile kisu. Kisha sasa tafuta kuku ama tafuta njiwa, tia nani, chinja, lakini miongoni mwa damu kimwagikie kile kisu kwa nia kusema natoa sadaka yangu, yeyote atakayefanya ubaya basi hii niwe kiwe, yani unasema natoa hii sadaka kwa kuwaomba malaika wote waliohudhuria katika dua yangu hii, na hii ni kafara. Yeyote atakayenifanyia ubaya basi damu zake zimwagike, kama huyu njiwa, kama huyu kuku, au kama huyu kiumbe yote ambao unamtoa wewe pale, utafanya hivyo. Ukishamaliza chukua kisu chako, nenda kwenye bahari au nenda kwenye mto unayetembea, nenda nenda kidogo ndani ndani, kiweke pale kwa utafika, utaomba, jamani, nimekileta hichi kisu changu, nimekileta huu mzigo wangu hapa, ama huu panga wangu, uite kisu. Utasema nimeleta huu panga wangu hapa kwa ajili ya kuwaleteeni upanga, yoyote atakayenifanyia basi huo mumkate, sadaka yangu mimi nimeitanguliza, na naomba mnitii kama mlivyomtii baba yetu Nabii Suleimani kwa lolote aliyekuwa anawaambia mlikuwa mnafanya. Sawa sawa. Hii ndugu yangu, ukinuiza watu wakikuroga waparalyze, wameparalyze. Ukinuiza watu wakikuroga wafe, wamakufa. Ukinuiza watu wakikufanyia ubaya wako wa aina yoyote waondoke, wanaondoka. Sitakuwa na mengi zaidi ya kukuambia, lakini tusomeni idua kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu zaidi, maana watu hawachoki kusema Sheikh kashasema hivi, mecha nifanye hivi. No. Mengine ukijiongeza vibaya utajishangaa umeangamiza familia yako ama umejiangamiza wewe mwenyewe. Insha Allahu Taala, usikose kusubscribe Nadua Online TV, lakini kufuatilia katika vipindi vyangu vingine mbalimbali. Ila niwaambie ndugu zangu, kwa wale ambao watakaobahatika kuwa na riski wasikose vitabu vyangu, kwa sababu nimeamua kuyatoa yale ya siri, yale ya ndani, yale tuliyepewa na wazee mbalimbali kwa ajili ya maisha yetu ya kawaida ama katika tiba. Unahitaji kufahamu mengi zaidi, basi utafika pale Mbagala Zakhem kwa 150,000 yako upate vitabu vitano kama ofa, ama kitabu kimoja kimoja, insha Allah taala bei zake utaweza kuvifahamu pale pasina shaka yeyote.
Subscribe Nadua Online TV, share, like pamoja na comment. Lakini kwa vile ambavyo wewe labda hujaelewa, unataka kuongezewa zaidi, basi unaweza ukanipigia namba zangu za simu 0655959594. Afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.